Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya makazi ya watu eneo la Tegeta Darajani jijini Dar es Salaam yamesombwa na maji ya mafuriko yaliyosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, huku baadhi ya nyumba nyingine zikiingiliwa maji na kuharibu mali mbalimbali. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema wameingia hasara kutokana na maji kuingia kwenye nyumba zao na wengi wao hawakufanikiwa kuokoa kitu chochote, ambapo wameiomba serikali na wadau wengine kuwasaidia.
Mvua ilianza saa 12, maji yalikuja kwa mkupuo, tulikuwa tumelala. Kila mtu aliyegusa ndani maji yashaendelea kupanda. Kwa hiyo tumetolewa kwenye bati. Kwa hiyo hamna mtu ameweza kufungua mlango kutokea. Kwa hiyo mwenyewe nimetoka kwenye bati. Na wenzetu kule waliochelewa wamefia ndani. Kwa hiyo tunaomba mama atuangalie hili swala, maana maji yamekuja ghafla sana.
Hasara hapa ni kubwa kwa sababu mpaka ndani hapo toka mvua inyeshe na hayo maji kuingia ndani huko hakuna kitu chochote kilichotoka. Mpaka sasa hivi tumeshindwa kuingia kwa sababu hakuna, yani yale maji na mambo ya umeme inakuwa ni sio sawa sana.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya magari 30 yamekwama eneo la Mkoka wilaya ya Kongwa mkoa wa Dodoma na kusababisha taharuki kubwa kwa wananchi ambao wameomba serikali kujenga miundombinu ya barabara ili kuondoa adha hiyo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi na abiria waliokuwa kwenye mabasi hayo wamesema kukwama kwa magari hayo ni kila mwaka katika eneo hilo na kunasababisha usumbufu mkubwa.
Kama mimi nimetoka Dar es Salaam tangu saa 12 sijala chochote mpaka muda huu. Kwa hiyo inatuasili barabara, watutengenezee barabara tupate wananchi barabara ya kupita. Alafu sasa hii barabara ina magari mingi sana, unapoona kuna gari zimekwama karibu 60.
Kwanza tunafanya kazi ambayo sio mkandarasi mwenyewe kaja hapa kapiga kazi, lakini bado tu tunataabika hapa hapa kwenye hili daraja. Kila ninavyokuja lazima nikwame hapa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Takriban nyumba 9 zimesombwa na mafuriko katika mitaa mbalimbali katika kata ya Kawe manispaa ya Kinondoni, na huku wakazi hawa wakibaki bila makazi, wakiomba serikali kuwatazama kwa jicho la huruma walau kuwapatia viwanja ili wakaweze kuishi. Wakizungumza na EATV, wananchi hawa wamesema kuwa tofauti na maeneo mengine wananchi kufuata mkondo wa maji, wao maeneo hayo yalikuwa ni halali na walikuwa wakilipa kodi za maeneo hayo, hivyo hawakuvamia eneo hilo linalopakana na mto Mbezi ambao kwa sasa unazidi kumega eneo hilo.
Kama mnavyoona hivi, maafa ya mto huu ni makubwa na athari ni kubwa sana, nyumba zinabomoka na watu wanakosa makazi ya kukaa. Kikubwa tulikuwa tunaomba serikali kwa pamoja kushirikiana na mbunge na diwani wa kata ya Kawe Mheshimiwa Muta, lakini pia mbunge wetu Gwajima naye waje waangalie katika mazingira haya namna gani kuwasaidia wananchi wa eneo hili.
Wakazi wa hapa wanajua kabisa kwamba hii ni eneo ambalo sio stahili kuishi au kujenga nyumba, kwa sababu tangu mwaka 98 ilitokea El Nino ambayo iliwahi kuchukua nyumba zote kuanzia hapa mpaka kule chini, na mto huu unaendelea kupanuka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.